Kuamrishana mema na kukatazana maovu. Na amru bima'ruf, hakuna kuelezwa kwamba ni kitu gani. Kila maaruf maanake imekuja kwa nakira. Nakira kilugha ya Kiarabu maana yake amrun bil ma'ruf, taamuruna bil ma'ruf. Ma'ruf yale ambayo kwamba tumeelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lao sisi tukifanya kitu kama hiki, tukaamrishana mema na tukakatazana maovu, basi sisi tumekuwa ni khaira umma, sisi tumekuwa ni umma bora kuliko ummati wote kuanzia Nabii Allah Adam mpaka Nabii Allah Isa. Sisi ni watu bora na tumekuwa watukufu kwa sababu ya kuamrishana mema na kukatazana maovu. Kwenye aya nyingine Mwenyezi Mungu asema, waman ahsanu qawla mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Waman ahsanu qawla mimman daa ila Allah, ni uzuri uliokuwa vipi mzuri sana sana kama ule ambaye kwamba daa amelingania neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani kulingania ile neno la Mwenyezi Mungu. Ahsanu qawla mimman daa ila Allah, unalingania kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndoo kwa Mwenyezi Mungu, njooni tufanye kheri, njooni tufanye mema. Hili peke yake ndilo tuliletewa hapa ulimwenguni. Mitume wote waliokuja ulimwenguni kuanzia Nabii Allah Adam ni jambo ambalo kwamba ni walinganie neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zuri. Mimi na wewe lao twafanya kazi kama hii, kila mtu amlinganie alokuwa naye, ikiwa ni jirani yako, ikiwa ni rafiki yako unafanya kazi naye kwa duka, ikiwa ni mwenzako, ukawa wewe mathalan uendao msikitini, ikawa rafiki yako ambaye kwamba na yeye kama wewe ukamwambia, mimi naenda msikitini, badala mwambie twende, wamuaga mwambie mimi naendao msikitini. Kwa nini humwambii twende? Kwa sababu wewe unajua kwamba yeye haswali, basi na wewe wamwacha vile vile. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotueleza kwamba si kwamba kazi hii amru bil ma'rufi wa nahyu anil munkar ni kwamba ni mtu ambaye kwamba amesoma au ni alim au ni mtu khabir au ni mtu anajua Qur'ani au ni mtu anajua hadithi. Amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar ni sisi sote umma tuifanyeni hii kazi, na kufaulu kwetu sisi ni kushikamana na kazi kama hii. Baraka katika kazi yako, baraka katika familia yako, baraka katika nyumba yako, baraka katika mambo yako yote itapatikana. Manake waman ahsanu qawla mimman daa ila Allah, Mwenyezi Mungu asema waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, ni nani ambaye kwamba yani ni uzuri uliokuwa hakuna uzuri manake lolote ambalo utalofanya kama wewe kulingania kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna zuri kama hilo. Na mambo kama haya yamekosekana, ndiyo itapatikana udhaifu mkubwa kwetu sisi kwa Uislamu kuamrishana mema. Weangalia leo hivi magharibi adhuhuri, tumeona maduati wameketi hapa, uende kaulize watoka wapi wale. Tunaona wengine pengine watoka sehemu za Mombasa, kuna wengine pengine watoka sehemu za Kisumu, pengine wengine watoka sehemu sehemu mbalimbali, wamekuja mpaka hapa, hakuna lingine lolote. Utaona wamefanya dawa hapa, kisha alafu wametoka nje wapeleka salamu kwa wenzao, kuambia jamani, twendeni msikitini. Kwa hivyo, kwa nini na sisi tulioko hapa hatufanyi kazi kama hiyo? Ni muhimu sana, kwa sababu dawa katika ndani ya msikiti wamueleza kama sasa mimi nawaeleza nyinyi kwenye msikiti, tayari mko msikitini nyinyi. Wanaotaka dawa ni wale walioko nje ya msikiti. Sasa yule aliyoko nje ambapo kwenye baraza na mambo yake na uraibu wake, ni nani atamleta ikiwa sisi hatufanyi nidhamu, hatufanyi mipango? Tufanyeni mpango, tukawaite wale walioko barazani, tuwalete hapa msikitini na wao waswali. Na usidharau mtu yoyote, hata ukimwona mlevi usione kwamba ni mlevi ukamdharau kwa ulevi wake, au umemwona mtu yuwala mungukaa ukamdharau ukasema huyu hatufai. Ule anayekula mungukaa ndiyo muhimu zaidi, yataka tumfuate, kwa sababu hajafahamu lile unalomuelezea. Kama namna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume wakati alipopata dharubu, alipokwenda Taifu, alipopata dharubu, kupigwa na kuteswa kwa sababu ya dawa. Alipigwa kwa sababu ya dawa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka yani mwili wake wote ukawa unaonekana damu. Sasa tizama alipo yani ulizwa na Jibril, Mwenyezi Mungu amenituma ya Muhammad, nikulipize nini? Yani ataka awatie adabu wale waliomtesa yeye Mtume kwa yale aliyofanya. Mtume aliwajibu nini? Akaambia hawa wate hawanijui, lao kama nijua hawanganipiga. Kisha na mimi natarajia pia katika wao hawa ambao kwamba walionitesa, Mwenyezi Mungu atatoa kizazi kinacho watakacho watanifahamu mimi. Maana nini? Hawajanifahamu bado. Atarajia kwamba kitatoka kizazi kitamfahamu yeye. Kwa hivyo ina maana kwamba wale walioko nje kule bado hawajafahamu. Kwa hivyo tusidharau mlevi, tusidharau anakula muguka, tusidharau yoyote. Tujaribuni tuwape dawa, tuwavute, tuwavute, wala usiwatukane na dawa. Usimdharau mtu kwa maneno ambayo kwamba wewe uswali, wewe kafiri wewe. Awambie wewe huna maana, wewe kama uswali wewe ni kama mbwa. Jaribu umweleze kwa nasaha ambayo kwamba ni mzuri mpaka aje, mpaka afike kwako. Kuna viswa vingi ambazo kwamba za watu wema ambao kwamba vimetokea za watu ambao wasoswali, alimpa kwa hikma mzuri sana. Mmoja katika wanazuoni wakubwa, maduati wakubwa, ambaye kwamba maarufu sehemu za pwani huko, aitwa Mwenye Badawi. Mmoja alikwenda kumshtakia, akamwambia kuna mzee mmoja huko jirani hapa haji kuswali msikitini kadhaa, akamshtakia ni kwamba haswali yeye. Basi angalia ule shekhe alifanya vipi, ule ambao ni imam, ambao ni shekh na ambao kwamba aheshimika katika ule mtaa, alimwendea mpaka nyumbani kwake, akamwambia, bwana, mimi nimekukosea nini wewe? Akamwambia hukunikosea. Kwa nini basi wewe waata kuja kuswali msikiti wangu uenda kuswali msikiti wa mbali? Angalia hikma ile. Hakumwambia wewe huji kuswali, wajua hapa haswali tayari kuswali ni kafir, wewe mtu mbaya. Alimwambia wewe Baada uje swali kwangu, enda kuswali msikiti wa mbali, kumbe haswali kamwe. Sasa yeye yule jamaa asema huyu imamu afikiri mimi naswali, mimi siswali kamwe. Kumbe hata hajui kama mimi siswali. Basi kuanzia kesho nitaenda kuswali pale, ajue maana yake niswali pale kwake. Akabidi aje msikitini kwa maneno mazuri, kwa hikma, alimvuta kwa hikma. Ndio kwamba ile nasiha udu ila sabili rabbika bil hikma, yani lingania kwa hikma. Watu hawalinganii kwa maneno ambayo kwamba ya makali, maneno ya kutukana, maneno ya ukali. Kama ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anamwambia in kunta ghalidha qalbi lanfadhu min hawlika. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, kama ilikuwa wewe ni mkali, ni una maneno makali na kusukuma watu, basi watu hawangalifuata Mtume. Wale waliomfuata Mtume wote walikuwa ni watu majeuri, watu wakali. Mtume lakini yeye akawa mpole tu, wakamfuata. Kwa hivyo nasaha yangu ambayo kwamba naomba kwamba sisi tulioko hapa sote tuifanyeni hii kazi kwa pamoja sote. Wewe ufanye nyumbani kwako, kwa mke wako, kwa watoto wako, utoke jirani yako, rafiki yako. Sasa ukiona kila mtu akashika nyumba yake, kila mtu akashika jirani yake, kila mtu akashika aliyokuwa karibu na yeye, atabakia nani asije msikitini? Watu wote watakuja msikitini. Wewe shika kwako nyumbani, uhakikishe nyumbani kwako watu wamekuja msikitini, watoto wako na wamekuja msikitini, na walioko nyumbani wamekuja msikitini. Maana hapa wanawake pia waswali. Mwambie haya tunika swalini sasa wakati wa swala. Jirani yako jaribu umpe nasaha, umvute. Rafiki yako ambaye anakuja kwako wewe kutembelea, mpe nasaha. Sasa kila mtu katika sisi tulioko hapa, kila mtu akafanya kazi kama hiyo, tutajaza msikiti kwa hikma na mawaidha mazuri na mifano mizuri. Tumalize kisa kimoja tu ambacho kwamba kuonesha kwamba usimwate mtu yoyote. Waweza ukampata mtu ambaye kwamba ni mlevi akaja akafanya mambo kushinda wewe ulioko msikitini miaka 50 pengine. Kuna mmoja maarufu katika mji ambao tunaishi naye, tumeishi naye haswa. Huyo ni mzee amefika mpaka amekuwa ana miaka karibu 50, yani miaka 48 kwenda 50. Ilikuwa ni mlevi, mlevi kabisa, na kazi yake ilikuwa ni uhamali, yani kubeba beba mizigo na nini. Basi akapata watu wa kheri wakamuingia ingia, akawata mambo ya ulevi, akaingia msikitini. Alipoingia msikitini, ule msikiti aliokwenda, ikawa kuna mmoja katika watu ambao kwamba ni hafidh Qur'ani, basi akashikamana na yeye. Mzee namjua, nimeishi naye mpaka amekufa. Ameketi na yule hafidh Qur'ani, na yule hafidh Qur'ani sasa hivi amekufa, lakini ameketi naye wakati huo mpaka na yeye akawa hafidh Qur'ani. Ana miaka mingapi? Karibu miaka 48 50. Huo msikiti akawa yeye ndo imamu, huo msikiti akawa yeye ndo muadhini, huo msikiti akawa yeye ndo afungua msikiti. Haya, wale waliotangulia wote wako wapi? Yeye ndo akawa ndo afungua msikiti, ndio akawa uadhini, ndio akawa ni imamu, akawa ni hafidh Qur'ani, akawa ameshika ibada kisawasawa mpaka amekufa. Sasa utaona kwamba alikuwa ni mtu mlevi, lakini kwa sababu ya dawa. Dawa ni kitu muhimu sana. Neno lako moja tu waweza ukamwambia mtu akaathirika. Kabana bibana, kwa nini huendi msikitini kuswali wewe Muislamu? Haifananishi wewe kutoonekana msikitini.
Kheri nyingi wazipoteza. Hii kazi yako waipoteza baraka, hii kazi yako utabarikiwa ukiswali, hii kadhaa, afya yako itakuwa mzuri kadhaa. Yani umpe maneno ambayo kwamba ni mazuri, asa ataweza kufikiria siku moja akaja msikitini. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie ni katika watu ambao kwamba wa kufuata amri za Mwenyezi Mungu na kufuata amri za sallam. Tufanye kazi ya Mtume. Hii ni kazi ya Mtume, kazi ambayo ametuatia ya dawa ni kazi ya Mtume, ni lazima tuifanye sote tulioko hapa. Mwenyezi Mungu atubarikie inshallah taala, na abarikie waliojenga msikiti kama huu. Mwenyezi Mungu atilie nuru waliotangulia katika makaburi, Mwenyezi Mungu atilie nuru katika makaburi yao, na wale walioko hai Mwenyezi Mungu awafungulie makazi yao. Na sisi tulioko hapa ni maratibu na tunaosimamia misikiti na tunaswali, Mwenyezi Mungu atubarikie sote. Na mimi mwenzenu nimekuja ila tu ni kuwasalimia na kuwasaha, na si kwa maanake mimi nimekuja kuwapa nasaha kwamba mimi ndio nafuata sana au mimi ni bora sana. Pengine katika nyinyi kuna bora zaidi yangu katika nyinyi mmekaa hapo chini, lakini kwa sababu vile ni mgeni, mmekuja, mmekaribishwa na mtoto wangu na mimi nimekaribia. Kwa hivyo tuombane Mungu inshallah taala, Mwenyezi Mungu atubarikie sote tulioko hapa, tuonane tena inshallah taala katika mambo ya kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.